Mtazamaji wa Global TV, kama unavyoona hapa ni nyumbani kwa marehemu Mzee Ali Samatta, na muda huu kama unavyoona mtoto wa marehemu kwa maana ya Samatta naye akipata maelekezo kutoka kwa jeshi la wananchi baada ya kufika hapa na kuleta baadhi ya misaada kwa ajili ya chakula pamoja na kikingia jua kwa maana ya hema. Hapa akipata maelekezo ni wapi sasa wanaweza wakaweka kwa namna moja au nyingine. Ndivyo ambavyo unaona hapa mtazamaji wa Global TV. Tayari kama unavyoona ukitoa maelekezo jinsi ambavyo inaweza hema likakaa ili utaratibu mwingine uweze kuchukua nafasi yake kama ilivyo kawaida. Ni hapa nyumbani kwao ambapo ni Mbagala Zakhem, karibu kabisa na shule ya msingi ya Rangi Tatu, ndipo ambapo msiba ulipo, na kama unavyoona
Lakini Samatta ipo gutu na kumnatalkal au inainahu wamecheka najua wewe jela kumtusu
ndio utaratibu ambao unachukuliwa sasa hivi kama ilivyo.
wajua ngumi sasa
Na mtazamaji wa Global TV, kama uonavyo hapa mtazamaji wa Global TV,
ila kum inainaka kwani leta chakula kuchukueni nyinyi mle
endelea kutazama kile ambacho kinaendelea hapa msibani na ili kufahamu kila kitu. Ni nyumbani ambapo ndipo msiba ulipo, na utaratibu ndo kama hivyo tulivyosema kwamba baada ya kufika wanajeshi wa jeshi la wananchi wanakuja kuleta hema pamoja na chakula kwa ajili ya kuweza kukabidhi hapa msibani. Na Mbwana Samatta huyu hapa labda ana neno lolote la kuzungumza baada. Kama unavyoona mtazamaji wa Global TV, labda tujaribu kusikia neno la Mbwana kwa namna moja au nyingine. Kaka Mbwana, bado Samatta yupo kwenye hali ngumu kwelikweli baada ya kumpoteza baba yake, lakini muda utakapofika labda anaweza kusema neno lolote baadaye kabisa. Endelea kutazama kile ambacho kinaendelea hapa msibani, lakini msiba upo Mbagala Zakhem, karibu kabisa na shule ya msingi ya Rangi Tatu, ndiko ambapo msiba ulipo na utaratibu bado unaendelea. Kama ulivyoona mtazamaji wa Global TV, Mbwana Samatta bado hayuko tayari kuzungumza chochote kuhusiana na msiba huu, lakini kaka yake na Mbwana ambaye ndio msemaji wa familia, yeye alizungumza na hizi ni baadhi ya vitu, baadhi ya mahitaji mbalimbali ambayo yameletwa hapa kwa ajili ya kuweza kusababisha msiba huu ukafanyika kwa uzuri kabisa kama ambavyo inatakiwa. Ni viti ambavyo vimeletwa na misaada mbalimbali ikiwa inawasili hapa nyumbani kama uonavyo mtazamaji wa Global TV. Endelea kutazama. Kocha wa Dodoma kama unavyomuona huyu naye akiwa amebeba viti kuonyesha kwamba ni jinsi gani ambavyo kaguswa na msiba huu kwa namna moja au nyingine. Watu mbalimbali wamejitokeza, wachezaji, majirani, ndugu, kwa pamoja wote wanaongeza nguvu kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda kama kilivyopangwa. Ngoja tusogee kwa mbele tuone ni bidhaa gani ambazo, ni vitu gani ambavyo vipo kwenye gari hii ya jeshi ambavyo vimekuja kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu.
Hii ni gari ambayo imebeba turubai, viti pamoja na chakula kwa ajili ya msiba huu wa mzee Ali Samatta. Kama ambavyo unaona ni gari ya jeshi ambapo taratibu zinafuata na watu mbalimbali wakisaidia kubeba kwa namna moja au nyingine. Ndivyo ambavyo hali ilivyo hapa, mtazamaji wa Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayo.